Bwana, karibu sana mtazamaji wa J Gospel Media Africa. Mimi naitwa JM, unaweza ukaniita JC mwana wa Mungu. Leo tupo na Stella. Tumekuja huku kuhakikisha kwamba tunawaletea kile ambacho tunajua mnatamani kukipata nyie wana J Gospel Media Africa. Kwa hiyo mimi na Stella ndo tutakao kusogezea stori zote ambazo tumekuja kuzifata mahali hapa. Najua mtatamani kujua tupo na nani. Mtaona. Habari.
Safi safi.
Kwanza sijui tukupe hongera kwa sababu wewe naweza nikasema ni zaidi ya superwoman.
Ah, of course. Hivyo mimi kuna nyumba ukiingia familia yangu usikii jina linaitwa Wastara. Utashangaa mtu anaita Super. Yaani kuna watu nikiwapigia simu hawajuagi hata kama naitwa Wastara. Nimeanza kuitwa Super muda mrefu toka 2013. Superwoman, lakini wengi wananiita Super. Na nashukuru nilifanikiwa kushinda tuzo ya Superwoman 2014. Kwa hiyo mpaka leo naamini hilo jina la Superwoman linanifaa.
Kuna watu pengine tunavyozungumzia hivi wanaweza kawa hawaelewi kwa nini tunakuita hivi, ila si tunajua ni vitu vingi sana ambavyo unavisimamia. Pengine labda kiurahisi vitu ambavyo wao pia vinaweza vikawafaa, uweze kuwatajia ni vitu gani ambavyo unahusika navyo.
Okay, cha kwanza ni uigizaji. Cha pili mimi ni mama wa watoto watatu. Cha tatu ni mfanya biashara ndogo ndogo. Cha nne ni mkurugenzi wa WJ Film, mambo ya production, video, audio. Na cha tano mimi ni balozi wa wanawake na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu kutoka kwenye taasisi ya ASOV ambayo iko nchini Sweden. Nilipata huko ubalozi na mpaka sasa hivi bado hakuna mtu aliyechukua kiti changu, bado nahesabika kama mimi ndo balozi wao. Alafu pia ni mhusika wa Wastara Foundation ambayo hiyo ipo kwa ajili ya kusaidia watoto yatima, watu wenye ulemavu, wajane na watu wa aina zote ambao wanaishi katika mazingira magumu au niseme wale watu wenye uhitaji. Kwa hiyo hiyo taasisi ipo, na katika kazi ambazo ninazipenda sana sana sana. Of course napenda hela, lakini pamoja na kupenda pesa, kitu ambacho kingine nakipenda ni kushiriki kwenye vitu vya kijamii, makongamano ya wanawake, watoto, watu wenye ulemavu. Yaani mtu akiniambia sasa hivi bana twende Arusha bana, pengine hata kesho kuna harusi hata ya ndugu yangu, nikimuuliza Arusha kuna nini? Tunaenda kwenye kuangalia watoto yatima, labda kula nao, tunawapelekea zawadi. Basi yani huyu mwenye harusi atanisamee, lazima nitaelekea huko. Nimekuwa na ndoto hiyo sana na namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kunisaidia mpaka kufikia kuwa na foundation yangu ambayo ina usajili. Na sasa hivi huu ni mwaka nafikiri wa 4. Huyo ndo Wastara Juma.
Okay, labda kuna watu wengine mpaka sasa hivi au vijana wamekuwa wanaogopa kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye anakuwa anamiliki vitu vingi sana au amepiga hatua kimaendeleo ya kifedha. Kwetu shemeji iko vipi? Hofu.
Hapana. Unajua mwanamke ni mwanamke tu.
Yeah.
Kuna wanawake ambao wamejikuta wana hela lakini katika maisha yao hawajawahi kupata mafunzo ya kufundishwa hekima, nini maana ya mwanamke, heshima kwa mwanaume na vitu vingine vingi ambavyo kama mwanamke anatakiwa avifanye kama mwanamke, hata kama ana uwezo kiasi gani, lakini anatakiwa kuvifanya kwa mume wake. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kufanya kazi, kujiingiza huku na huku katika shughuli zangu, lakini sijawahi kumvunjia heshima mwanaume yoyote ambaye labda niliwahi kuishi naye au aliwahi kunioa, kumvunjia heshima na kujifanya labda mimi maarufu na hela, hapana. Yaani jinsi unavyoniona ninavyozungumza hapa au watu wanavyoona appearance yangu, Ya nje ndivyo nilivyo ndani. Sio mtu wa kuongea sana, na ikifika hatua anaongea basi ujue labda kwenye ndoa yangu kuna kasoro ambayo pengine mwenzangu haijui. Kwa naongea kwa kumkumbusha kuna kitu fulani, na ninaongea kwa maana ipo siku nitaacha kuzungumza. Na ninapoacha kuzungumza kama mwanadamu tayari nitakuwa nimechoshwa na kitu fulani au nimebadilika. Nitakuwa sio yule ambaye niliyekuwa naongea tena, nitakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni hivyo, lakini ni pole, napenda watu na ninapenda kuona watu wanacheka, hususani wanapokuwa na mimi. Najaribu kuongea nao story mbalimbali, pia najaribu kuwafundisha kitu. Hata kama mimi kuna vitu hivyo hivyo nitatoa mafunzo kwao, lakini na mimi ninavyo hivyo vinanitesa. Lakini unaambiwa mtu msikilize neno lake, sio ufate vitendo vyake. Kwa hiyo mimi ni mwanamke kwenye ndoa kama mwanamke anavyotakiwa kuwa.
Sawa. Na moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana kwa sasa ni huyu dada anayejiita Mfalme Zumaridi. Imefikia kipindi mpaka anajiita Mungu. Lakini pia ukiachilia kujipa hivyo vyeo vyote, ni mwanamke mwenzenu. Nyie kama wanawake wenzake anavyokuwa anaendelea na hivi vitendo, mnajisikiaje?
Of course si kitu kizuri, naweza kusema hivyo, kwa sababu kwanza anapata riziki kwa njia ya uongo, cha kwanza. Cha pili, anawanyanyasa wale waumini wake. Nikisema anawanyanyasa ni watu ambao wanakwenda kumfuata yeye, wanapiga magoti mbele yake wakiamini kwamba maombi yake huyu yanaenda moja kwa moja kwa Mungu. Lakini mimi siamini kama anavyoombea watu maombi yanaenda kwa Mungu moja kwa moja, kwa sababu kwanza kwenye moyo wake hana Mungu. Yeye tayari anajiona ni Mungu, yeye ni mfalme. Toka dunia imeanza na manabii na manabii, hatujawahi kusikia mwanamke akawa mfalme. Lakini ndo kwa mara ya kwanza yeye amejiita mfalme. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni sijui nikizungumzieje kwa mwanamke. Yani amevuka mipaka kwetu sisi wanadamu, na amevuka mipaka kumkufuru Mungu, maanake amepitiliza kitu ambacho kwa yeye kama yeye hakuna anachowafundisha watu, isipokuwa tu watu waliokuwa wanaenda kwake wenye uelewa wapate funzo, kwa sababu kuna watu tumefunguka ambao tulikuwa tunajua matendo yake na tulikuwa labda tunazipata salamu zake, aliyekuwa anatutafuta huyo ili kutuingiza katika kundi lake, kwa sababu tu jamii kubwa imwamini. Kwa hiyo huyu ni mwanamke, lakini yani jinsia yake ni ya kipekee, anaijua yeye. Maana kama umemsahau Mungu ni maana kwamba wewe haukumbuki hata kama Mungu ndo aliyekuumba. Unaongea kwa sababu Mungu amekupa mdomo, unapumua kwa sababu Mungu amekupa pumzi. Sasa kama amejisahau mpaka amepitiliza, wanawake wengine wajifunze kupitia mtu huyu. Sasa hivi anaadhibiwa na binadamu, polisi, mahakamani, mahabusu, huku kote ni sehemu zimetengenezwa na wanadamu, lakini kwa wale wakosefu. Sasa yani imefika hatua badala ya kumkosea Mungu tu, amewakosea mpaka wanadamu, kiasi kwamba mpaka kwenda kupelekwa jela, na amekosea binadamu. Na binadamu ni mtu ambaye anachukua action hapo kwa hapo. Je, Mungu anamlipaje yani mtu kama huyu ambaye kwa mara ya kwanza mimi namuona mwanaume amepiga goti anamwambia Baba Mfalme Zumaridi, wewe ndio Mungu wangu. Si kwanza nilibanwa kiwi cha maji. Ngoja niwe kwanza maji kabisa.
Bwana, tunasubiri kidogo aweze kunywa maji alafu tuendelee kidogo. Najua hata we pia hii story ni moja kati ya story ambazo zimekushtua sana. Na nikwambie tu moja kati ya vitu vingine ambavyo vinashangaza zaidi, pengine ulikuwa hujui, ni kwamba alishawahi kuahidi kwamba atawafufua marehemu Sajuki na Kanumba, na alishawahi kumuita Mama Kanumba, tujui iliendaje, lakini pia hata huyu aliitwa. Labda pia na hii tungeomba utuelezee kwa undani zaidi.
Yeah, mimi sikuwa namjua. Yaani ni mtu ambaye na kawaida ya kufuatilia fuatilia.
Wachungaji, mashehe. Mimi ni Muislamu lakini ni mtu ambaye napenda kujifunza. Kujifunza kupitia dini zote. Sasa siku hiyo mimi nikapigiwa simu, mtu akaniambia hivi, mimi napiga simu nimetoka kwa Mfalme Zumaridi.